Masanamu, unaabudu miungu ambayo haisikii wala haioni wala haikunufaishi wewe na chochote wala lolote. Huu ni ukweli mtupu. Anamwambia babake, kwa nini unaabudu vile ambavyo havisikii wala havioni wala havikunufaishi chochote wala lolote? Ukweli huo. Lakini katika sura hiyo hiyo, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Ukweli. Ndugu yangu Muislamu, tujijenge na tabia za kuwa na ukweli, kuwa na marafiki wa kweli, kuwa na marafiki ambao wanatufikisha pazuri, marafiki ambao kauli zao zitatufanya sisi tuzidishe sehemu katika elimu zetu, vitendo vyao vitatufanya sisi tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yao yatatufanya sisi tukumbuke kuwa kuna utajo juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishu ya rafiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'ani? Anasema, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Anasema namtaji katika kitabu Idris, hakika yeye alikuwa ni mkweli. Nabii huyu Nabii Idris. Mkweli. Hao marafiki ndio watakaokupeleka sehemu salama ambao tumewataja. Lakini wapo marafiki ambao watakupeleka pabaya. Wapo marafiki ambao watakupotosha. Ni wangapi wanashauriwa na marafiki zao waachane na marafiki zao? Sijui unanielewa? Wangapi wameshauriwa na marafiki zao waachane na marafiki zao? Si mimi na rafiki yangu na wewe si na rafiki yangu? Rafiki yangu wewe unaniambia mimi niachane na rafiki yangu ambaye huyo rafiki yangu mimi sio rafiki yako. Rafiki yangu mimi sio rafiki yako, ambaye wewe ni rafiki yangu, mimi ni rafiki yako, ila rafiki yangu mwingine wewe sio rafiki yako. Unanishauri, unaniambia achana naye, hakufai, anakupoteza. Mashallah, ikiwa ni kweli ananipoteza, ananifundisha njia ambazo si sahihi wala hazistahili, hazina mashiko juu ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qulta haq, umesema kweli, nitaachana naye. Lakini ikiwa ni wananipoteza tayari, hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapo ambao watakuja kujuta kwa kuwa na marafiki wa hovyo. Wapo ambao watakuja kujuta siku ya mwisho, siku ambayo kila mja atalipwa kila alichokichuma. Kila mja atalipwa kila lile alilochuma. Na je, wewe utajifaharisha na hawa marafiki zako? Utajifaharisha kuwa na marafiki wa kweli? Utajinadi kuwa na marafiki ambao wamekufikisha sehemu salama? Au ndio utakuwa miongoni mwa wale ambao siku ya Kiyama watasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, Majuto haya, majuto ambayo siku ya mwisho hayatokusaidia wala hayatokuwa na manufaa yoyote kwako wewe, majuto ambayo hayatokunufaisha chochote katika kujuta kwako siku hiyo. Utaanza kujuta, ya laitani, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu, laiti mimi nisingelimfanya Juma kuwa rafiki yangu. Unalia sasa, unatapatapa, unahaha, unaiona jahannamu ile pale, unaingia kwa mambo madogo tu ambayo alikushawishi rafiki yako, kwa mambo ambayo haukutegemea kama utaingia kwenye mambo hayo kutokana na ushawishi wa rafiki yako. Unajuta, unasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi nikaacha utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaacha kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaacha kufata njia iliyokuwa sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajuta sasa kuwa na rafiki ambaye tayari leo hii unaangamia, tayari leo hii unateketea, tayari leo hii unapoteza yale yote ambayo ulikuwa ukiyafanya duniani, yanakuwa tena habaan manthura. Ndugu yangu Muislamu, turudini kwa Mwenyezi Mungu, na kurudi kwako kwa Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa urudi nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha, unatakiwa uhakikishe kwa kweli kabisa unakuwa na rafiki ambaye anakunufaisha kwa mambo kadha wa kadha. Unatakiwa uhakikishe marafiki zako uliokuwa nao unafika nao sehemu salama, marafiki zako uliokuwa nao unafika sehemu ambayo siku hiyo utakuwa salama na amani, Utaipata radhi za Mwenyezi Mungu, utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini sio hilo tu, utajikuta wewe ni miongoni mwa waja ambao wamebarikiwa pepo ya juu kabisa. Ewe Muislamu, kwa kuacha kuwa na rafiki ambaye ni mzuri, tayari utajikuta unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika ibada, wewe utakuwa wala huwazi wala huzingatii kuwa upo sehemu ya ibada. Tumo katika mwezi mtukufu, lakini kwako wewe itakuwa si chochote si lolote. Tayari wewe huwazi wala hukumbuki kama upo sehemu ambayo ni mwezi wa ibada, kama upo sehemu ambayo unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu, upo katika dunia ambayo hutakiwi kuifanya kuwa ni sehemu ya kwako wewe ya starehe. Unasahau kusoma Qur'ani mwezi huu mtukufu, mwezi ambao imeteremka Qur'ani, mwezi ambao una usiku mmoja, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, usiku ambao malaika huteremka katika hii arshi ya dunia na kunadi, nani anaomba, nani anahitaji maombi yake asamehewe, nani ambaye ananadi, nani ambaye anahitaji kufutiwa madhambi yake yote, nani ambaye anaomba chochote kile anachokihitaji apewe. Huwazi nini? Marafiki, muda wa tarawehe umo kwenye michezo, tamthilia, muda wa tarawehe umo kwenye mipira, muda wa tarawehe umo sijui kwenye madrafti, muda wa tarawehe umo katika mipira, Ramadhan Cup, sijui Ramadhani Cup, yani hiyo Unachezwa usiku wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, tena usiku muda wa baada ya iftari, watu ndo wanaingia kwenye uwanja wanacheza mpira. Waliyekuwa ni mwezi ambao watu wanatakiwa wajibidiishe kufanya ibada, na ukiacha kusoma Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atahakikisha anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamwambia Allah, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, watu wameihama Qur'ani ya Rabbi, wameifanya Qur'ani kihamo, hawana habari nayo, hawana muda nayo. Tuwe na marafiki wazuri, tuwe na marafiki wema, tuwe na watu ambao ukimtizama tayari unaona ala, Allahu akbar. Ukimtizama tu, macho yako yakimtizama mtu huyo tayari unajiona wewe ni miongoni mwa waja ambao wanatakiwa kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mja ambaye unatakiwa usuhubiane naye, mazungumzo yake tu tayari mazungumzo yake inakuwa ni sehemu ya kuzidi wewe chochote katika elimu yako uliyokuwa nayo. Lakini haitoshi, vitendo vyake anavyovifanya tayari unatakiwa ujifunze, uelimu. Aslul balai minna, chanzo cha sisi kuchemka kwenye moto huu mkali, moto ambao umewaka, tumekuwa vuguvugu mpaka tukawa moto, mpaka sasa tunachemka, asili yake ni sisi wenyewe. Aslul balai minna, asili ya balaa hili linalotukuta hapa leo, tunatokota tunachemka, minna ni sisi wenyewe. Kwa nini? Fil wadi jaraina, fil wadi jaraina, tulinyesha katika ardhi ambazo zina ukame, tulinyesha kwenye ardhi ambazo hazina unyevu, tukalowesha ardhi zile. Faambatatil ashjaru, mimea ikaota, miti ikaota, wal yawma tughriqna, na miti ile ile ambayo sisi tulinyesha pale ikaota miti, fal yawma tughriqna, leo miti ile ndio inatuchemsha sisi, leo miti ile ndio inatuunguza sisi, leo miti ile ndio ambayo imechochewa, imewaka, inachemka, mpaka tunachemka sisi. Na hakadha rafiki ndiye ambaye atakuangamiza, lakini rafiki ndiyo ambaye atakupeleka sehemu salama. Ndugu yangu Muislamu, zinduka, stuka, wala usiwe ni mwenye kufata mkumbo, usiwe kaimaa. Upepo ukivuma huku unaelekea huko, ukivuma kwenda huku nawe unavumia huko huko. Usiwe bendera, kuwa ni sehemu ya mja ambaye una mazingatio. Mwezi huu ni mtukufu, tumemaliza nusu ya kwanza, wa nahnu fi nisfi thani, na sasa tumo katika nusu ya pili. Lidhan yajibu alaikum an tatadabbaru, muwe na mazingatio, muwe na i'tibar, kuhakikisha mnafanya sana istighfari kwa Mola wenu. Lengo ni nini? Kutaraji radhi za Allah na hata pia kupata pepo yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe Ramadhani yetu, funga zetu ambazo tunazifunga, Allah atupokee.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع وخفض للخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المرسلين بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما عاد به المقاصة كتابك ضمة، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب باب العلوم والحكم والأذان فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية رسول الله أجمعين.